Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Tasmani Rosha, nyuma kamera yupo mkurugenzi wangu Abema Charles. Leo tariki 30 tuko hapa haswa ili kuja kumpokea aliyekuwa chef de cabinet wa rais mstaafu Joseph Kabila Kabange ambaye leo atawasili hapa jijini kwetu Uvira. Wewe mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow, nina imani kuwa leo utanufaika vingi. Nikujuze tu kuwa leo siko peke yangu, niko watangazaji wenzangu wawili ambaye ni Zena Basundra pamoja na Flora de Ramazani ambao wote watakuwa nao kwenye hili. Nina imani leo ndio itakuwa mara yenu ya kwanza kuwashuhudia ama kuwaona, ila nina imani pia watanufaika vya kutosha.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Mtazamaji wetu wa AC Company TV, tumekutana tayari na timu ya wanawake ambao wako hapa. Tutapata nafasi pia kuzungumza na umoja katika viongozi ambao wanaowaongoza. Jambo kaka,
Jambo sana bwana mtangazaji.
labda kwa majina ungejitambulisha.
Naitwa Pasia Rafiki, kiongozi wa baraza la vijana jijini Baraka.
Ndio, tumeona pia na wewe umeungana na timu hii hapa, labda ungetuambia timu hii inaitwaje na tumeona mna kombe, hatujui kombe hii imetoka wapi, labda wewe ndio ungetufungulia.
Bon, ni kweli kwamba kombe hii ni kombe ambayo tumechukua, vijana wa jijini Baraka wamekuja kwenye michuano ya mpira wa kandanda na wamechukulia ushindi, wamepiga magoli 2-1 vijana wa jijini la Uvira, na tumejikuta kwenye mazingira hii kuja kumpokea mwakilishi mbunge wetu wa tarafa la Fizi Honorable Nehemie Mwilanya Profesa na Honorable Ambatobe pia, kwa sababu wote wako ndani ya delegation moja. Tumekuja kuwapokea kwa ajili ya kuonyesha furaha zetu, sababu ni wao pia ndio wameacha tukua hapa. Ni sababu ya Honorable Nehemie ndio kwa maana vijana wamekuja hapa kwa ajili ya kupokea vijana wengine kwa kupokea Asante.
Tunashukuru pia. Tunashukuru sana. Mtazamaji wetu wa AC Company, tayari tumeona watu wanaanza shamra shamra za kwenda kupokea mheshimiwa Nehemie Mwilanya ambaye atawasili muda si mrefu. Wamesema kwa tayari ameshafika hapo Kiliba, na kama yuko Kiliba sasa hivi ni dakika ndogo tu atakuwa amewasili hapa jijini kwetu Uvira. Kwa hiyo mengi, endelea kuungana na AC Company TV ambayo itakujuza mengi zaidi. Endelea kuona jinsi gani vijana wako hapa, watu wengi, bendera za kila namna zipo hapa, zote ni kwa sababu ya kutaka kumpokea mheshimiwa na ambaye ni mchaguliwa wa Fizi.
Sentire. Sorry kaka, kamera iko hapa.
PPRD viva! PPRD moto! PPRD Ezanya! Tunakuwa na furaha sana kumpokea Honorable anasema tuko na kilio, atafanya meeting.
FCC viva! FCC viva! PPRD moto! MCR moto! PSD moto! Mzee anajisikize alikuya mukadre ya kilio, na mwenye anakia mkilio hawezi sema mingi. Anafurahi sana kwa kuweza kumpokea. Anasema asante sana. Anasema asante wa mama, wa baba na wa ndugu. Tunafurahi sana kwa mapokezi yenu. Na mtoto wenu Uvira anasema asante kwa mapokezi. Hawezi akasema juu alikuja mkilio, asante.
Mheshimiwa ndo sasa anapanda gari yake na kwenda huko anaenda bado, na watu wanazidi kumchezea na kuonesha kuwa bado wanamhitaji. Kama unavyoshuhudia, Mheshimiwa Nehemie mwenyewe ndo anaendesha gari na bado watu wanazidi security yake inaendelea kukamata nafasi na kutaka kuaga watu, endelea kuaga watu, na amesema kuwa leo hana nafasi ya kuzungumza na watu kwa sababu yeye bado yuko msibani na ndio maana hakutaka kuzungumza na watu sana. Yeye mheshimiwa yuko hapa na hii ni AC Company TV, tunaendelea kufuatilia mambo yote. Endelea kuungana nasi mwanzo mwisho, utaona matukio yote mpaka kitu kitakavyofika Baraka. Najua utakuwa nasi kama AC Company TV. Sisi kazi yetu ni lazima tufanye kazi na hawa ambao tuko nao, na kama unavyoona pande zote zile njia zote zimefungwa, lakini sisi bado tunaendelea kupita ili mpate nafasi ya kuona jinsi gani activity.